Naam, mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku nyingine tena, tunasema zote hizo ni rehema zake Mola Jalali, kwa maana ameweza kutupa afya iliyokuwa njema zaidi. Ingawa kuna baadhi yetu ndugu zetu wamesalia majumbani, wamesalia mahospitalini, tuna kila sababu ya kuendelea kuombea dua iliyokuwa njema ili Mwenyezi Mungu aweze kuwarudisha katika ile hali yao ya kawaida kama ambavyo walivyokuwa mwanzo. Leo hii nimesalia ndani ya Swahili Lounge. Mengi zaidi tuweze kuyapata kutoka hapa. Tunao ugeni mzuri ambao umekuja na tabasame. Sijajua umetokea mikoa gani, ndani ya jiji la Tanga ama ni nje ya jiji la Tanga. Karibu sana. Kwanza nikupongeze kwa kupendeza.
Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Irene Malika. Mimi ni mkazi wa Tanga, natokea niko Tanga, na leo tumekuja hapa kusherehekea sikukuu ya wanawake, tukijua huu ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo tumekuja hapa tunasherehekea sikukuu ya wanawake na tulianza na vitu mbalimbali kwenye kampuni yetu. Sisi ni wafanyakazi wa Tanga Cement. Tuko pale Pongwe. Kwa leo ni kilele cha sikukuu ya wanawake kwenye kampuni yetu, kiwanda chetu. Na kama hapo unavyotuona tumekutana hapa, tunaanza kunywa chai, tunapasha tumbo, alafu tutaendelea mbele kwa ajili ya shughuli nzima kumalizia huko tunapoelekea.
Wakati chai ya nazi ikiendelea hapa, nimuulize dada yangu Irene aniambie amefurahishwa na kipi eneo hili, yawezekana hajawahi kuvipata sehemu nyingineyo. Karibu sana.
Nimefurahishwa na chai ya nazi, ni kitu ambacho sijawahi kunywa, lakini leo nimepata kuionja chai ya nazi. Sikuwahi kujua kama hata kuna chai ya chungwa, lakini pia leo naona niko na chai yangu ya chungwa hapa, najipoza koo kidogo.
Okay.
Kwa chai ya nazi ni tamu, tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiria, tofauti na ambavyo nilikuwa nawaza.
Ladha yake ikoje?
Na kuhusu chai ya chungwa, basically nilikuwa najua anaweka tu ladha, kumbe ni chungwa kabisa nalichemshia chai huko. Kwa hiyo vyote viko very perfect, vimependeza na vitafunio pia ni vitamu sana.
Baada ya kuwa Madam Irene amepata hii chai ya nazi, labda neno lake kwa wakazi wa mkoa wa Tanga na walioko nje ya mkoa wa Tanga, kipi zaidi?
Wasiache kuja Swahili Lounge, waje ili waweze kupata ladha tofauti za chai, tofauti na zile ambazo wamezizoea majumbani, tunazozipika majumbani.